Alhamdulillah.
Karibu, karibu sana Nairobi.
Nashukuru sana bro.
Na karibu sana the University of Nairobi.
Nimefurahi sana. Kwa mara yangu ya kwanza, lakini mmenifanya nijisikie kama niko nyumbani.
Unashangaa jinsi unavyopendwa sana huku.
Ah, kweli.
Nini? Diamond Tibim. Asema hivyo, sema Tibim. Tibim.
Ndio natakiwa niseme hivyo.
Yeah, Tibim.
Maana yake ni nini? Eh?
Maanake kusema umeweza kabisa.
Ando TBM.
Tibim.
Ah.
All right. Diamond is in Nairobi because he is performing at Koroga Festival. Guys, wait, wacheni ushamba, hiyo ni kamera, mnaonekana kwa TV. Diamond is performing this weekend at Koroga Festival. It is a beautiful two-day festival.
Sure.
I've got tickets to give out for Saturday. Diamond is performing on Sunday. Itakuwa show kubwa sana.
Kabisa.
Una promise mafans nini?
Well, kitu ambacho ningependa ni wa promise, unajua mimi kuperform Nairobi kwanza sija perform muda mrefu sana. Alafu chengine Koroga Festival ni kitu ambacho kinatazamwa sio tu Kenya ila Afrika nzima na ulimwenguni kote. Nikiwa kama mwana Afrika Mashariki, kama mtoto kutoka East Africa, lazima nihakikishe nafanya show nzuri itawacha sifa na heshima East Africa ili waone kama wasanii wa East Africa ni wakali sana. Yeah.
Kweli ulikuwa msanii, siku hizi umekuwa mfanyi biashara. Manake Wasafi inafanya kazi safi kabisa.
Still msanii, lakini tu najitahidi kwa baraka anazonipa Mwenyezi Mungu kuonyesha wasanii wenzangu kwamba ukiwa msanii usitumie usanii katika kufanya vitu vya baya au vitu vya kuipoteza jamii. Tutumie usanii katika njia nzuri. Ndio maana wanafungua record label. Record label ina wasanii kama Rayvanny, kuna Harmonize, kuna Rich Mavoko, Queen Darleen, na last week, I mean,
Umezindua msanii mpya hivi.
Lava Lava ya Lava Lava nimemintroduce tangia kuanzia Jumatatu. So siwezi kusema eti ni kwamba na uwezo mkubwa sana wa kifedha au eti na akili sana, lakini support ninayopewa na watu ndio inanifanya niweze kufikia hapa. Na siku zote mimi nasema WCB sio ya Diamond, WCB sio ya, yani ni ya vijana ambao wanataka kufikia kwenye malengo na maendeleo. Na ndio maana najitahidi kuwachukua vijana katika mtaa nao waoneshe talent yao, Mungu akiwasaidia wafike mbali, kwa sababu naamini nisingesaidiwa nisingefika hapa. So namsaidia kila mtu. Yeah.
Wengi wanauliza, mbona hujafanya collab na msanii kutoka Kenya?
Akothee anatokea Uganda. Simefana Akothee. Au Akothee sio MKE?
Mara ya mwisho tulikuwa hapa, tulikuja na Akothee aliyotumbuiza sana. Una plan kufanya nyingine hivi karibuni, msanii ambaye unamwangalia ama unamwenzi Kenya kwa sasa?
Well, cha kwanza kabisa mimi nawaheshimu na kuwapenda sana wasanii wa Kenya kwa sababu ni watu ambao mbali tu kuwa wote tumetoka East Africa au tumepakana karibu, lakini mara nyingi wamekuwa rafiki zangu. Wasanii wengi wa Kenya ni rafiki zangu. Ila tu labda Mwenyezi Mungu alikuwa amepanga nianze kufanya nyimbo na Akothee, lakini itafuata na wasanii wengine na nafikiri zitakuwa nzuri. Yeah.
Mbali na usanii, tangu tuzungumze mara mwisho, umekuwa na familia, umekuwa na mtoto. Kuwa na familia na kuwa baba imekubadilisha kivipi?
Kwa baba imenifanya niwe makini zaidi, imenifanya nifanye kazi kwa juhudi na niwe nazingatia. Imenifanya hata nipunguze totals kidogo, unajua. I got to be honest, right?
Yeah, imenifanya nitulie kwa sababu najua na watoto alafu wananitegemea, alafu mimi nikiwa kama mzazi lazima niwatengenezee future nzuri, maisha ya baadaye, ili kesho na kesho kutwa waseme kama tulikuwa na baba yetu akatuwekea misingi hii na hii. So imenifanya pia ni pengine ndio imenipa akili ya kuwa na record label na vitu tofauti tofauti. So na namshukuru mzazi mwenzangu na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa watoto na nawapenda sana.
Ungependa watoto wako pia wakuwe wasanii ama wafanye kazi nyingine?
Mtoto wangu wa kiume ningependa awe msanii. Mtoto wangu wa kike sitaki awe msanii.
Kwa nini? Kwa nini mtoto wa kike asiwe msanii?
Watamla sana.
Unajua Kenya kuna
Unajua mwanamke kama mwanamke anakuwa kweli anakuwa anatongozwa na watu tofauti tofauti, lakini unapokuwa sasa ni msanii, watu wanakujua wanakuwa wengi, watu wanakujua wanapokuwa wengi na kutongozwa kunakuwa kwingi. Sasa da. Wataniua kwa pressure.
huyu jamaa alikuwa before awali alikuwa fisi sana. Unajua fisi ni nini? Hapa Kenya kuna anaitwa team mafisi.
Oh.
Sasa kabla wewe ulikuwa fisi pia wewe?
Unajua ukiwa kama mwanaume lijali na especially kwenye position kama yangu kidogo, lazima wazi, right? So nilikuwa katika kutafuta tafuta until nikampata Zari, nao nimetulia.
Pole sana, hivi majuzi Zari amefiwa. Na wengi walikuwa wakasema sasa alimtembelea akiwa hospitalini, sasa amefiwa, labda Diamond hatakuja.
Yeah. Well, kwa kweli ilikuwa ni wakati mgumu na mpaka sasa hivi umekuwa ni wakati mgumu kwa sababu nilikuwa niko booked muda kidogo kuhusiana na Koroga Festival na msiba umetokea. Sasa kucancel tu ghafla show ya watu, unajua inawezekana ukapata taswira tofauti, wengine wakachukua tofauti, sikuwa na jinsi. So lakini niliongea na mzazi mwenzangu akanielewa, lakini nikimaliza hapa show tu na nitaenda Uganda kwa sababu ya mazishi kuzika. Baada hapo ndo nitarudi nyumbani. Yeah.
Pole sana.
Shukrani.
Tunaangalia relationship yenu kwenye Instagram. Wengi wanafuatilia sana ama mfuatilii? Wacheni kuangalia relationship za wasee nyinyi. Najua wengi wako na maswali, lakini what kind of relationship do you have outside of Instagram? Manake tunaona mara nyingi mmeenda mahali, mmesafiri, mkiwa nyumbani, wewe na Zari na watoto ni vipi?
Well, nachompendea Zari ni kwamba mtu anajua kuna maisha ya social media na kuna maisha ya ukweli. Maisha ya social media of course lazima mta show off, lakini tukirudi huku lazima tule mlenda bro, tule ugali, unajua yale mengine yabaki kwenye social media. Au vipi? So ni mwanamke ambaye anajua ku balance budget. Ni mwanamke ambaye anajua kuna leo kuna kesho, kwa sababu mtu yote lazima aogope kesho. Leo tuko tunacheka tunafurahi, leo Mwenyezi Mungu katupa kidogo, so kesho tutakuwa nacho. So ni mwanamke ambaye ananisaidia kucontrol kidogo nachokipata, na ndio maana nakuwa nampenda. Yeah.
Umeongea kuhusu maisha ya social media. Because a lot of people look at your life on social media and it looks so glamorous, the big house, the beautiful places you go to, the big cars. It's the same lifestyle that you depict in your music video. But do you live like that every day?
Well, you know the thing is, when it comes to social media, you have to show those things because that's how you can get respect. Am I lying? So, as a celebrity or as a human being, you have to make sure what you show people on your social media, it has to be the real. It shouldn't be fake. And that's the thing I was telling you about Zari. We are trying our level best to make sure that what we show people is what maybe we get. Oh, hata kama tunakula mlenda basi that's how us. Na ukichunguza kwa makini kwenye social media zangu, kuna time naweza nikapanda hata boda boda nikaenda kwenye airport. It's just Mimi nimekulia kwenye umaskini, kwa siwezi kuogopa umaskini. Kwa nini siwezi kuvunga, kujidanganya, kujifanya nina kitu ili hali sina? So ninachokuonesha ndo ninacho. Nikikwambia nimenunua hizi dhahabu more than 50,000 Dubai, I did.
Mbona unavaa dhahabu nyingi hivi lakini?
I'm a platinum, I have to shine, bro.
Hadi kwa meno.
Nimetengeneza meno America. Nilikuwa napenda. Unajua ukiwa kama kijana sometimes kuna vitu unataka upitie. So tunapitia na sisi kidogo tukiona wakina Lil Wayne tusishangae sana. Ushaelewa? So tunatoa ushamba sisi tunasema. So nikafika America nikasema nataka uniwekee meno yale yanakuwa yanang'aa kwenye meno. Wakaniwekea.
Swali, unaogopa kwamba kutakuwa na siku ambayo hautakuwa famous jinsi ulivyoimba, labda haujulikani, sijui Zari amekuacha. Are you afraid that that day might happen?
Mwanadamu yeyote mwenye akili timamu lazima iogope kesho. Ukiwa uiogopi kesho, hautoweza kuhifadhi pesa, hautoweza kuheshimu watu, hautoweza kufanya kazi nzuri. Mimi naiogopa sana kesho, na ndio maana nikipata hata shilingi 100 na isave. Nikipata kidogo, mimi sio mtu ambaye natoka naenda maclub mani, ndio maana huwezi kukuta picha zangu za maclub, labda niwe na show. Nyumbani, ofisini, nikitoka ofisini niko nyumbani na mama yangu na familia yangu. So naiogopa kesho na naogopa kufeli, na ndio maana najitahidi kuhifadhi na pia najitahidi kusaidia watu tofauti, kwa sababu huwezi kujua nani atakusaidia kesho. Yeah.
Wewe ni mtu ambaye ukienda kwa club ni kuperform kwa show peke yake, hautakuwa unaenda kwa hangout.
Ukiona niko same club, uje nimelipwa labda special appearance au na show. Na recently nimekuwa sifanyi show the club kwa sababu tumekuwa, namshukuru Mwenyezi Mungu, mashabiki wanakuwa wanaongezeka, kwa hiyo tunakuwa club hatutoshi. Kwa hiyo tunafanya katika kumbi kubwa kidogo. So nikienda club labda niwe kuna appearance, lakini mimi siendagi club kwa sababu mimi sinywi pombe, na nikinywa pombe mara moja sana. Siwezi kusema sinywi kabisa. Yaani mara moja sana, labda kuna birthday yangu au nimefurahi sana, lakini mimi sio mtu wa hivyo kabisa.
Unajua vijana wengi wanapenda hiyo maisha, kuonesha social media, nimeenda club, nimenunua chupa nzima, manake unaona tunaita mzinga. Nimenunua mzinga, lazima watu waone Facebook, waone Instagram, kwa sababu wanajaribu kuishi maisha kama yako, na wanasema huishi hiyo maisha.
Kiukweli kabisa mimi siishi maisha hayo. Na kama kuna vijana wenzangu labda ni washauri. Kuna kitu kimoja. Kuna leo tupo alafu kuna kesho tutafukiwa, tutafariki. Lazima unapokuwa upo watu wakukumbuke kwa matendo mema, lazima wakukumbuke kwa vitu vizuri ambavyo ulisaidia watu. Ukionyesha tu pombe afu ukifika nyumbani unalala hata feni hauna, aibu. Hata mwanamke sasa unamuingizaje? So yeah.
Kwa hivyo vijana wasi show off sana social media kila wakati.
Kuna time lazima ushofu uweze kuwakamata wanawake. Unajua dada zetu nao usipokuwa mtu wa kushofu hawakutaki. Unajua? So lazima udanganye. Ila usidanganye sana. Ukidanganya sana utaonekana fake. Yeah.
Mtu anasema hapa, hiyo ndio kweli kaka. Swali, ukiandika mziki unafikiria nini? What is your process when you write your song? What do you want to convey? Because every song you write is a hit. Every single song. What is that recipe for doing that?
Oh, nikiwa naandika nyimbo mara nyingi kwanza nakuwa naangalia maisha halisi niliyokulia, niliopo, kwa ujumla maisha tulikuwa nayo Afrika. Na ndio maana huwezi kukuta nyimbo yangu mimi hapa najisifia naishi kwenye nyimbo. Mimi nyimbo zangu kila siku nalalamika tu. Yaani mimi tangia naanza kila siku nalalamika tu. Hata kama nampenda mtu nampenda huku nalalamika. Kwa sababu binadamu tupo hivi. Kila mwanadamu anajionaga yeye hana. Kama hapo position nilikuwa nayo, watu wengi wanatamani kuwa na hiyo position. Lakini naamini ukirudi nyumbani sometimes unalia, yani mimi kweli nashindwa kuwa kama mtu fulani. Ushaelewa?
So kila mwanadamu ya mna wewe mkubwa sana.
Ingekuwa kama Diamond.
Kwa hiyo ina maana ukiimba nyimbo ya kusononeka na kuonesha hauna, kila mtu ataipenda. Nakupa mfano. Kwa mfano leo kama rais wetu hapa Kenya, right? Rais wetu ni mtu ambaye ukiangalia katika Forbes ni rais wetu ambao Mwenyezi Mungu kamjalia yuko vizuri kwenye mfuko, ana hela, right?
Ana mali sana.
Ana hela. Lakini mimi naamini sometimes anakaa anasema, ah, ningekuwa kama Bill Gates. Unajua kila mtu. Yeah, unajua so kila mtu anaona alichokuwa nacho ni kidogo. Kwa hiyo ukiimba kwa kusononeka, kila mtu ataipenda nyimbo kuliko ukijisifu. Na ukijisifu watu watakuchukia, watakuona wewe nani bwana, unajifanya. Yeah.
Nyimbo zako zinasifika si Tanzania pekee, lakini pia Kenya. You're probably the biggest artist in Kenya na duniani kote, kila mahali watu wanasikiza nyimbo zako. How did that happen? What did you do to become that guy?
Honestly, it wasn't easy. Because first time when I started my career, I wanted to be famous katika mtaa wangu. That was the first step. I wanted to be famous Tandale. Then after that, I say I want to be famous Dar es Salaam nzima. After that, I say I want to be known the whole country, Tanzania nzima. So then ikabidi nitengeneze nyimbo ya kufahamika Tanzania nzima. Nikatoa Nenda Kamwambie. Nilipotoa Nenda Kamwambie nikasema ah, hata Kenya wanijui. Nikatia Mbagala. Nilipotia Mbagala nikachukua kijiji. Ushaelewa? Then after that kuna time niko hatuna fahamika Tanzania, Kenya, Burundi na wapi. Nikasema ah, sasa mbona mimi watu wengine wanijui kama Nigeria wapi? Kuna siku moja nilishuka South Africa pale na meneja yangu, nikasema da, yani hapa napita watu hata wanijui, afu nikiwa East Africa watu wanajua. Nikaona sasa nilikuwa na Babu Tale kweli. Nikamwambia Boss Tale, tunatakiwa tuhakikishe tunafanya kazi kwa sababu sisi kufika kule sio sisi, ni mziki mzima na soko zima la East Africa. Ikabidi nitafute nyimbo itaweza kufika kote. Nikachunguza nikaona East Africa tunampenda mziki wa kulalamika, ikabidi nitengeneze mziki mwingine wa kucheza cheza uongo na kweli. Basi nikapiga namba 1. Kupiga namba 1 nikabutuka Afrika nzima. Nikakaa nikasema ngoja, nataka ifike vizuri kama ninavyotaka. Nikamshikisha Davido, kumchukua Davido nikachukua lift ya kuingia Nigeria. Kiulaini nikaingia Nigeria. You see, baada hapo nikasema sasa itabidi niwe na miziki miwili, niwe na muziki wa East Africa, niwe na muziki wa the whole continent, kwa sababu muziki wanaopenda South Africa au Nigeria sio muziki sisi tutaupenda sana. Kwa mfano nyimbo kama Mbagala au nyimbo kama Utanipenda. Utanipenda ni moja ya nyimbo ambayo ni kubwa sana East Africa, lakini sio nyimbo kubwa katika nchi zingine kwa sababu hawaelewi tunazungumza nini. Ukianza kumpigia mtu story, oh sijui ukiniacha nikiuza nyumba, hakuelewi. Anaona huyu anazungumza nini kwa sababu naimba Kiswahili.
Kweli.
Alafu siwezi kukubali kuimbishwa tu Kizungu. Nataka watu wanijue mimi kupitia Kiswahili. Wakinijua kupitia Kiswahili, Kiswahili changu kitakuwa, alafu nitakuwa tofauti katika wasanii wote Afrika. Kwa hiyo ikabidi nitengeneze muziki ambayo hata usiponielewa nazungumza nini utapenda. Kwa mfano nikiimba baby oh na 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 baby oh na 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 baby oh na, so utanielewa hata kama hujui naongea nini utapenda. Nikisema sankoro sankororo sankoro ibidi kutengeneza muziki ya kiujanja ujanja ili sasa ili soko letu lifike kuwa kubwa. Kwa hiyo na ukiona na perform katika nchi kama naenda Zambia, naenda Zimbabwe, sio Ivory Coast, Gabon, hizo nyimbo ndo wanazozijua. Ukienda kuwaimbia nyimbo kama Utanipenda au Ukimwona, kiukweli hawazijui. Kwa sababu zile nyimbo, muziki ya East Africa inataka mtu ulalamike, uandike maneno deep sana, usononeke. Sasa hata ukilalamika lugha yako hakuelewi, kwa hiyo inaonekana huyu anazungumza nini? Ushaelewa? Lakini ukiweka vitu vya kucheza cheza kama kidogo dogo kidogo kile aka basi nipe kidogo mama. So hata asipo yani ile inavyorudia rudia yeye anasikia raha. Yeah, so kuna baadhi ya watu wakawa wanasema ah, Diamond siku hizi inawezekana talent yake imepungua, mbona haandiki kama zamani? Mtu mwingine anadhani hivyo.
Lakini it's about market. Kwa hiyo ndio maana sasa hivi na nyimbo za East Africa na nyimbo ambazo nazitoa kabisa hizi kwa sababu ya sehemu kote East Africa na kule. So na mwaka huu nitakuwa natoa album yangu inaitwa Nothing But Bongo Flava. Ina nyimbo zote design za kina Mbagala Mbagala, Utanipenda, Mawazo, design hizo, so that kuonesha watu wangu wa East Africa kwamba nafanya zaidi ya vile nilivyokuwa nafanya, lakini huku pia lazima niwape ili tuvuke, otherwise hizi tunzo za kina MTV tutazisikia kwenye redio.
Huyu kijana ana mawaidha kweli ama vipi? Kwa hivyo hawa pia wanataka wape wa mawaidha, watu ambao kwa hii generation wanakuwa, they look up to you, you're a role model for them. Advice.
Well, kitu ambacho mimi nitatamani niwaambie kila mtu, wengi hapa wana vyuo, right?
Kweli.
Hata ukiwa uko shule unasoma, kama huko creative hautofanikiwa. Mimi nakwambia ukweli kabisa. Unatakiwa elimu yako utaipata hapa, uende ukakuzie au ukaendelezee talent ambayo Mungu amekupa katika sekta unayoisomea. Either unataka kuwa daktari, hata kama daktari lazima uwe mbunifu. Unajua kabisa kama huyu akiumwa figo hapa, figo naichomoaje kiwewe ili uonekane hodari. Sasa ukisema tu unasoma, mimi sijasoma, nimeisha form 4, sikudanganya. Kweli kabisa, lakini ukisema unasoma alafu haui creative, haui mbunifu, haujitumi, unategemea tu mimi na degree, bro, utabaki nao nyumbani
Kweli?
kabisa. Alafu nitakuja mimi ambaye sijasoma na kwambia njoo nikupe kazi. Mimi nakuwa bosi wako na sijasoma kwa sababu creative. Ina maana lazima tuwe creative. Mimi ningekuwa nimesoma, sometimes natamani ningekuwa nimerudi shule nimesoma, kwa sababu sasa hivi niko katika position ambayo kuna vitu vyangu vinahitaji elimu ya shule pia. Na ndio maana ukiangalia mimi sasa hivi na wafanyakazi zaidi ya 51. Timu yangu ina watu zaidi ya 51. Kuna board ya directors humo ndani, kuna ma videographers, kuna ma manager na manage wasanii wangu na tofauti tofauti. Kwa hiyo ukisema usipokuwa creative na usome tu, utaanza kulalamika, utaanza kumlalamikia rais wetu hapa Kenyatta, oh, kazi hamna. Sasa ujiongezi. So lazima tujitume, tufikirie, uje kipeke yako. Elimu unayoipata hapo, unataka kuwa lawyer. Kama unataka kuwa lawyer, unakujaje mimi kuniconvince mpaka uwe lawyer wangu mimi kama msanii? Ukija na kitu ambacho huyu anaweza kufanya na anaweza kufanya, haujiongezi, sikuwa ni muhimu. So mimi nafikiri hapa niseme hivyo, na hakuna kitu kirahisi, kila kitu kina ugumu. Na Mwenyezi Mungu kaeka ugumu kwa makusudio sahihi, kwamba lazima viwe vigumu ili wapate wachache. Tukipata wote, hamna mtu atakayemtuma mwenzie. Si umeelewa kwa makini? Sasa wewe bosi, wote bosi, nani anamtuma mwenzie? Kwa hiyo hii nafasi ya ubosi lazima tuipiganie, ujue. Sio kwa namna mbaya, ila lazima tu fight for it so that tuwe miongoni mwa watu ambao tumepigana. Ndio maana hata shule kuna mitihani, unasoma, unakuja mtihani, ukivuka mtihani unapata labda diploma au degree. Kwa hiyo inapokuja changamoto, matatizo, usisononeke kuona kama Mwenyezi Mungu labda hakupendi au nini. Ni mitihani kama ya shule ambayo Mwenyezi Mungu anakupima. Je, una akili kesho nikikupa dola milioni 1 itaendelea?
Wow. Sina ya ziada. Kuna wasanii wawili wa Tanzania ambao wanapendwa sana zaidi Kenya. Wewe na Alikiba. Kati yako na Alikiba kuna nini?
Kabisa. Ni Watanzania ambao ni wanamuziki na tunashukuru kuona tunapendwa wote Kenya kwa sababu ni furaha yetu.
Kwa siku zijazo mnaweza mkafanya kolabo.
Of course, tushafanya, tulifanya nyimbo moja ya Kigoma All Stars na nafikiri tutafanya pia kwa sababu ni jambo zuri, na nimefurahi kuona kama tunapata support kubwa sana kutoka Kenya, kwa sababu mimi naonaga Kenya ni kama nyumbani. So kuona pia tunapendwa ni sisi tunashukuru sana, na tunawaahidi kwamba tutawaangusha, kila nyimbo zitakazotoka zitakuwa nzuri na mtazifurahia.
Alright. Wengi wanauliza mbona ameficha macho ama hajalala? Mnataka kujua mnataka afungue ama vipi? Mbona ameficha macho? Alikuwa wapi jana usiku?
Nitaonesha wakitaka nitafanya.
Wameridhika sasa. Asante sana. Na maswali?
If there's no mic next to you, I can't help you. All right, there's a lady here. I'm going to give you one chance because you're here. Come, come, come.
Sure.
What's your name and ask your question to Diamond.
My name is Marageri. I want to ask Diamond. Zari used to be a musician. Why haven't you done any collaboration with her?
Well, that's a great question. That's a good question. Well, one the time I met Zari, she was already stopped doing music. And maybe if she wouldn't be a musician, labda tusingekuwa pamoja kwa sababu najua songo mbingo za mziki. Kwa hiyo wakati naanza na Zari alikuwa akishaacha kufanya mziki.
Unajua nini? Songo bingo.
Songo mbingo means
Ni nini?
obstacles na matatizo hapa na pale.
Oh. Sawa, endelea.
Ina maana wakati nakutana naye alikuwa ameshasimama kufanya mziki. Inawezekana Mwenyezi Mungu alimwambia asimame kufanya mziki ili tukutane na tutengeneze familia nzuri na itakuwa mfano kwenye jamii. Pengine angekuwa mwanamuziki ningeona, ah, dadangu stress.
All right, finally, you have achieved everything. You've traveled everywhere. You've got the family. You've got the life.
No, I haven't yet, bro.
Oh, that's the question exactly. What else is there for you to do? Unatarajia nini kwa siku za usoni?
Ndoto yangu ya kwanza imekuwa kuprove katika dunia kwamba East Africa tuna mziki mzuri, vile vile kumotivate na kuinspire wana East Africa wenzangu kwamba tunaweza kufanya vitu. That's the reason I've just launched my perfume, Chibu perfume, like a month ago. Yeah. Na
Itaanza kuuzwa Kenya.
kuanzia tarehe 8 mwezi wa 7 nitakuwa na launch rasmi Kenya. Tutafanya cocktail, tutakuwa na wasanii tofauti tofauti. Tafurahi pia nikipata watu tofauti kutoka chuo kwa sababu nilikuwa nao hapa kadhaa wawakilishe. Yeah. So nimefanya perfume kwa sababu kila mwanamuziki wa East Africa anafikiria kutoa nguo, nguo, kofia. But sometimes you need to do something different so that you can stand up. We need to prove kwa vijana wenzetu kwamba sio tu t-shirts, hata perfume tunaweza kufanya. I'm about to introduce my other product soon nikirudi tu Tanzania. Pia nafanya vyote kuonesha wana East Africa kama sisi tunaweza kufanya, isiyo tu wafanye watu wa America ama Europe, sisi tunaweza kufanya. Kwa hiyo imekuwa ndoto yangu. Namshukuru Mwenyezi Mungu nimefanikiwa kushinda tuzo tofauti tofauti, japokuwa kuna baadhi ya tuzo bado naziwinda mpaka nizilete East Africa. Lakini yote ni katika kuonesha wa East Africa wenzangu kama tunaweza kufanya hivi. So mi bado sijafika kwa sababu natakiwa nifanye kazi nyingi na watu tofauti tofauti wa America, because right now my target ni kufanya kazi na watu wa Europe na America ili pia waelewe zaidi muziki wa East Africa. Then maybe labda nitastaafu baadaye kidogo, ila bado sana.
All right. Diamond, asante sana, tunashukuru kwa muda wako.
Shukrani sana.